Naam, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa Nyalusi Tutorial. Leo mtu angalie kama unataka kuagiza bidhaa KIKUU. Utajuaje kwamba bidhaa fulani ambayo unainunua ni original? Kwa sababu huku KIKUU kuna wauni wengi, yani kiasi kwamba ukijichanganya tu unaweza ukapigwa na kitu kizito. Kwa mfano, mimi nataka ninunue labda, tuseme nataka ninunue mic au microphone ya studio. Sasa mara nyingi sana unaweza nunua microphone ya studio, lakini ni bora uangalie vitu vichache. Cha kwanza angalia bei. Kwa mfano hii microphone inauzwa 45,000 ukiagiza na ndege, 30,000 ukiagiza na air. Tukiklik hii microphone utaangalia jinsi inavyoonekana na hivi na vile. Hizi picha zisikutishe, kwa sababu picha kama picha huwaga mtu anaweza akaweka tu picha nzuri, lakini product ikawa ni mbaya. Mara zote mimi nikitaka kununua mzigo huku KIKUU, huwa ninashuka chini halafu naangalia mtu mmoja mmoja ameandika nini kuhusiana na mzigo alionunua. Kwa mfano mimi naangalia tu mzigo, unaangalia tu comment, huyu jamaa ameandika great. Kwa hiyo na-click hiyo picha naangalia, najua huyu jamaa bwana aliagiza mzigo na ukamfikia na akausifia akasema great. Kumbe inamaanisha huu mzigo una asilimia kubwa ya kuwa mzigo ni original. Haya, chini yake pale unakutana na comment ya mtu ambaye amesema hivi: item received as described but microphone is not very sensitive. You have to be very close to the microphone but it works great. Kumbe unagundua aha, hii microphone inafanya kazi ila kuna shida za hapa na pale. Nimejuaje? Kuna huyu jamaa amenifanyeje? Ameniarifu. Kwa hiyo kabla hujanunua kitu chochote kile KIKUU, nenda ukaangalie nini inaitwa description. Kwa mfano mimi leo nishagundua kwamba huyu jamaa nikinunua mzigo KIKUU, nikinunua mzigo huyu baya, mic yake haitakuwa sensitive, haitakuwa nzuri sana. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitarudi zangu nyuma, nitaangalia seller mwingine anayeuza hichi kitu. Nitagusa labda hii hapa. Alafu nikishagusa hapo nitashuka chini mpaka nione feedback, watu wamesemaje. Aha. Hii hapa anasema hivi, the microphone I have bought is the microphone I have received. I'm so satisfied. Unajua aha, kumbe hii mzigo ni mzuri kwa sababu hii jamaa amesema nilichokiagiza ndicho kimefika, nimefurahi. Umeona sasa? Yes, thank you very much. Huyu pia ameupata mzigo wake, amesema asante KIKUU. Kwa hiyo hata mimi pia nikitaka ninunue huu mzigo naweza kuja sehemu imeandikwa buy now, alafu nikaenda labda by air au by sea. Ukienda by air au by sea kuna bidhaa zingine huwa zinapungua thamani. So mimi nikienda hapa naangalia by air, by sea, nagusa hivi. Aha. By sea ni bei rahisi kweli, ni 67,000. Ila by air inaongezeka bei, inakuwa malaki na hivi na vile. Sasa disadvantage za kutravel, za kusafirisha mzigo by sea ni kwamba huo mzigo utakuja uchelewe kufika mpaka unaweza ukafikiri labda umepotelea hewani. Umeona eh? Sasa hii ndio njia rahisi zaidi ya kujua mzigo unaoagiza KIKUU ni original au unaelekea kupigwa makofi. Juzi kati nishaagizaga mzigo mmoja ulikuwa unaitwa microphone kama hii. Niliagiza na ikafika hapa ni Arusha. Ikafika baada ya miezi 5 kitu kama. Ilikaa kweli kweli pale nikasema hii kitu imepotea ni, ila baadaye ghafla nikaona napigiwa simu, chukua mzigo wako. Lakini kwa ajili niliagiza kwa njia ya sea, kwa njia ya sea. C inamaanisha kwa njia nini? Ya bahari. Kama ningetaka mzigo ufike chap chap ningeagiza kwa njia ya nini? Kwa njia ya hewani, ya anga. Ya, umeona? Kwa hiyo jamani, ukitaka kujua kitu ni original angalia feedback. I'm satisfied. Angalia mwingine kasema hivi, nimepokea wakati, asante. Nimepokea mzigo wangu, asante. Ni mwingine huyu hapa, mzigo wake ndio hapa ameupokea, unaweza ukauona. Mwingine huyu hapa received on time. Mwingine huyu hapa. Hii ndio njia rahisi zaidi ya kujua huu mzigo unanunua ni original au utapigwa na kitu kizito. Bana, usisahau kusubscribe, naomba tukutane kwenye video ijayo. Bye bye.